Ni sayansi kama zilivyokuwa sayansi nyingine, na sayansi zote kama inavyofahamika, ndani yake kunakuwa na maarifa mengi na matawi mengi, na uchawi pia unakuwa una maarifa mengi na matawi mengi. Sasa mfano, unapokuwa na mtu mchawi au mtu mbaya anataka kukutesa au kukukomesha, kwa sababu ukiangalia moja kwa moja kila lengo la uchawi wowote ule, lengo lake ni kumkomesha mtu, kumchelewesha mtu, na ni vitu ambavyo havina hata point maalum, kumkomesha, kumchelewesha, aidha kwa kumlipia kisasi au kwa roho mbaya tu, roho mbaya mtu anaamua tu kufanya hivyo. Sasa kuna watu wengine unakuta wana ufalme mkubwa au wana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa kinachotokea, wale wachawi kila wakikutafuta wanakukosa, kila wakikutega unawahepa, kila wakijaribu kuchanganua nao hauingii kingi. Sasa wao mara nyingi huwa wanaacha kukuroga, lakini wanaingia kukusoma. Wapite wapi lengo lao litimie. Wanaangalia nini target yako, point yako, mboni yako ni nini. Wanaweza wakaangalia bwana mboni yake kubwa au malengo yake makubwa ni kumsomesha mtoto wake fulani afike mbali, ndiyo furaha yake, yani afike mbali katika mambo ya kielimu na masomo. Basi wao sasa ugusa pale kwa yule mtoto, wanaweza wakamharibia maisha. Wanajua umekuharibia wewe, ndio ilikuwa lengo lako, wanajua hapo wamekupata, watamvuruga mtoto yule. Au wanaweza wakaingia kwa mkeo, kwa mumeo, kajikuta mtu wako karibu anapata maradhi, anaumwa, dawa hazionekani. Wewe kawa kazi yako zile pesa zote unazichukua unapeleka kwa watabibu, unapeleka kwa waganga, hela zinaisha, cha kupatikana hakuna, mtu haponi, umemaliza waganga, umejua umefika mikoa mbalimbali kwa sababu kwa waganga hela zinatumika. Sasa kwa namna moja ama nyingine mpango wao ni umefanikiwa tu. Hawakuanzi, utofauti wake ni kwamba tu maamuzi kwamba lengo lao waanze kuandika mbele ya daftari, imeshindikana, wameenda kuandika nyuma ya daftari, lakini daftari ndio lile lile na maandishi wameandika yale yale. Lengo lao kukusumbua, ukose furaha, ukose amani. Kwa hiyo sasa lazima pale ambapo unajiprotect wewe, kiprotect na kile ukipendacho, sehemu inayopatikana furaha yako nayo uiprotect na huifanye iwe salama wakati wowote, ifanye iwe salama, kwa sababu sehemu inapotoka furaha yako ndiyo wewe. Wewe ni ile furaha yako, na kama itadukuliwa itapigwa ile furaha, umepigwa wewe, umedukuliwa wewe. Kwa hiyo hii ni science. Usifikirie wachawi wanalogaloga tu hivi hivi. Kama ulivyokuwa engineer hawezi kujenga nyumba hivi hivi, lazima pana vipimo vya kujua nataka nijenge nyumba gorofa ngapi, itaenda juu kwa kipimo kipi, chini je panafaa, nifanyeje? Na hata wao pia wanakwenda kwa kipimo, na anajua kombora hili nalo lituma litakwenda kuvuruga familia nzima. Kwani hamjawahi kuona mchawi anamloga mkeo akuchokoze, umpige, umuue, ukafungwe? Wapo watu wengi leo ukienda mahakamani utajifunza. Mimi napenda kutembelea sana kwenye hizi koti kwenda kujifunza. Pana mtu mwingine mpaka anashangaa hivi, mimi hii kesi nilifanya hivi ni mimi kweli? Mimi kwa sababu ni mtu smart, anajielewa, anajitambua, alafu unaambiwa eti huyu mtu alimbaka mtoto wake. Yaani yeye mwenyewe anashangaa hilo kosa. Ndio uchawi upo. Mtu tu wanajaribu kumloga mwanao, mara kakaa uchi, mara kafanya hivi, na shetani wewe tena yeye ibilisi kakupanda, ukajikuta unamfanyia vitendo vibaya, unakwenda kufungwa polisi, unafungwa jela huko, unaenda gerezani selo. Sasa kwa hiyo zote hizi ni mbinu za kichawi. Teknolojia imekuwa kubwa sana.
Na hizi teknolojia ziko kote, shuleni, makazini, maofisini na mpaka kwenye uchawi. Waganga wana teknolojia, lakini pia wanga nao pia wana teknolojia. Kwa hiyo sasa tujifunze, si kila anayefanya kosa ni akili yake. Wewe unaweza ukajikuta tu unaletewa mtu anakushawishi jambo, unamuitikia kama kinafiki, unasema kesho nitampuuza, kesho haifiki ushakamatwa, ushafanywa na wewe, umehesabiwa na wewe mojawapo. Kwa hiyo tuwe makini sana na hayo mambo.